Tukio kubwa ambalo lilichukua nafasi wikendi hii, kwa maana ya moja kati ya matukio ambayo kwa kiasi kikubwa yalitikisa, ni pamoja na kuahirishwa kwa mchezo wa Dar es Salaam Derby ama Kariakoo Derby. Hii ilikuwa ni taarifa kubwa sana ambayo mpaka hivi sasa bado ingali inajadiliwa. TFF wametoa ufafanuzi wao, Simba nimeona pia wakitoa claiming yao, na baadhi ya wadau wa soka pia wakitoa mitazamo yao tofauti tofauti. Sasa zamu hii ni zamu ya Tanzania Premier League Board, kwa maana ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara, kwa maana ya TPLB. Wametoa taarifa kwa vyombo vya habari na wenyewe pia wanatoa ufafanuzi kuhusiana na sakata hilo. Na taarifa ya TFF ni kama iliwataka TPLB watoe ufafanuzi, lakini pia watoe way forward, nini kinachofuata na kuendelea kwa hivi sasa. Taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa na bodi ya ligi kuu Tanzania Bara kwa maana TPLB inatoa taarifa rasmi na ufafanuzi wa tukio la kuahirishwa kwa mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara 2020 2021, mchezo namba 208 kati ya Simba na Young Africans iliyokuwa ama uliokuwa uchezwe Mei 8, 2021 kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ratiba ya ligi, kwa maana ya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kuendelea baina ya taarifa zenyewe na uhalisia wa kile ambacho kilichukua nafasi ni pamoja na taarifa ambayo iliweza kutolewa, lakini kwa mujibu wa ratiba ya ligi mchezo huo pia ulipangwa kuanza saa 11 za jioni katika tarehe na uwanja tajwa hapo juu, lakini ilipotimu saa 7 mchana Mei 8, 2021, wanaeleza kwamba tulipokea maelekezo ya mabadiliko ya muda kuanzia ama kuanza kwa mchezo huo na uanze saa 1 za usiku badala ya saa 11 jioni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana TFF. Maelekezo ambayo pia tuliyazingatia na kuyatekeleza kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza Bodi ya Ligi Tanzania kutii na kuyafuata maelekezo ya FIFA, CAF pamoja na TFF. Kupitia kwenye Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, timu husika zilipewa taarifa rasmi na mabadiliko hayo, huku pia taarifa ikitangazwa kwa mashabiki waliokuwa ndani ya uwanja huo kwa maana ya kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi, pamoja na kuweka machapisho kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya TFF na bodi ya ligi, hii ikiwa ni wastani wa masaa 3 kabla ya muda wa kikanuni wa timu kuwasili uwanjani kwa ajili ya mchezo saa 11 jioni. Baada ya bodi ya ligi kujiridhisha kuwa wahusika wote wa mchezo huo zikiwemo timu shiriki wamepata taarifa hiyo, taratibu za maandalizi ya mchezo kuanza saa 1 za usiku ziliendelea, ikiwemo uhakiki wa miundombinu, usalama pamoja na taratibu zingine kwa mashabiki kuingia uwanjani. Timu ya Young Africans iliwasili uwanjani hapo saa 10 na dakika 20 jioni na kuingia eneo la kuchezea pitch kwa maana saa 10 dakika 35 jioni kwa ajili ya kupasha moto misuli hadi saa 10 na dakika 50 jioni walipomaliza na kurejea vyumbani. Wachezaji na maafisa wa benchi la ufundi waliingia tena uwanjani saa 11 dakika 10 jioni ambako walikuwepo dakika 10 kabla ya kurejea vyumbani. Ilipofika saa 11 dakika 40 jioni, wachezaji na viongozi wa Young Africans waliingia kwenye basi lao ambalo muda mfupi baadaye lilianza kuondoka uwanjani hapo wakitumia muda mrefu kutokana na msongamano wa mashabiki waliokuwa katika eneo la maegesho. Kwa upande wa Simba, kikosi chao kiliwasili uwanjani hapo saa 11 dakika 25 jioni, wakiendelea kuwepo katika eneo hilo hadi pale walipopokea taarifa za kuahirishwa kwa mchezo huo. Kama ilivyokuwa kwa upande wa Young Africans, timu hiyo pia haikukaguliwa na waamuzi kama ishara ya kuanza rasmi kwa taratibu za mchezo, na baada ya kujiridhisha kuwa timu ya Young Africans imeondoka uwanjani hapo ukiwa hakujafanyika taratibu zozote za kuanza kwa mchezo kama ukaguzi na wachezaji na kadhalika, bodi ya ligi mara baada ya mashauriano na mamlaka nyingine za ulinzi na usalama na kwa mazingatio pia ya kanuni ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kwa maana kanuni ya 10 ibara ya kwanza na ile ya 10 ibara ya pili, ilituma kwa klabu shiriki taarifa rasmi ya kuahirishwa mchezo huo hadi hapo itakapotangazwa tena. Sekretariat ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara imepokea taarifa zote za kuhusiana na mchezo tajwa hapo juu kutokana na maafisa mbalimbali waliopewa jukumu la kusimamia mchezo huo wakiwemo makamisa, mwamuzi. Hivyo basi, kwa mazingatio ya kanuni za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa maana ya kanuni ya 10 bara ya pili na ya 10 bara ya 4 usimamizi wa ligi kuu. Kikao cha kamati ya usimamizi wa uendeshaji maarufu kama kamati ya saa 72 itakutana Mei 10, 2021 pamoja na mambo mengine kuweza kujadili mchezo 208 Simba na Young Africans uliokuwa uchezo Mei 8, 2021. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara inatoa pole kwa washabiki na wadau wote wa mpira wa miguu kwa mechi hiyo kutokuchezwa hiyo siku pamoja na usumbufu uliojitokeza. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB, ikiwa ni Mei 9 ndio wameitoa taarifa hii wenyewe, na moja kwa moja pia wakiwaainisha TFF ambao na wenyewe pia walitoa taarifa yao ya kueleza masikitiko makubwa juu ya ishu hiyo ambayo wenyewe waliandika: shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na kilichotokea na kusababisha mechi ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa VPL kati ya Simba na Young Africans iliyokuwa ifanyike siku ya juzi ihairishwe. TFF inapenda kuomba radhi kwa wadau wote waliolipa viingilio vyao na kuingia uwanjani, waliokuwa wakisubiri kuangalia kwenye televisheni, kusikiliza radio na watoa huduma mbalimbali. Kwa hali hiyo, TFF pia imetoa maelekezo kwa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara kwa maana kutoa taarifa ya kina kuhusu ndio hii taarifa iliyotoka kwa mchezo huo pamoja na kushughulikia hatma ya wapenzi na wa mpira wa miguu waliolipa viingilio kuingia uwanjani. Tunaomba wapenzi wa mpira wa miguu kuwa watulivu wakati jambo hilo pia likishughulikiwa kwa haraka na taratibu za kikanuni, lakini huku pia tukishirikiana kwa karibu zaidi na wadau wote ikiwemo serikali. TFF imekuwa ikishirikiana na serikali katika kama mdau wake mkuu na itaendelea kushirikiana kuweza kuhakikisha kwamba mechi zote pia za mpira wa miguu zinafanyika kwa amani na usalama. Pamoja na jambo hilo pia kuendelea kushughulikiwa kikanuni kama tu itakavyoelekewa bodi ya ligi. TFF inaendelea kufanya vikao mbalimbali na vyombo vya serikali kuhusu tukio hilo. Pia itakutana haraka na klabu hizo za Simba na Young Africans. Taarifa ikiwa imetolewa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wakiwaelekeza TPLB ambao na wenyewe pia wametoa taarifa yao wakieleza kwamba hii leo wanakutana kuweza kukaa kujadili na kupitia kile ambacho pia watakiona kinaweza kuwa katika mjadala huu mkubwa ama kuja kuumaliza ama kuweza kupelekea kuelekea ukingoni kabisa mwa mjadala huu ambao umekuwa mkubwa kweli kweli katika maeneo mbalimbali. Simba na wenyewe walitoa taarifa yao, licha kwamba ni taarifa ndefu, lakini mimi pia utakuwa umeipitia ama nimekujuza taarifa hiyo hapo awali kabisa, kwa maana ya kile kilichochukua nafasi na uhakika kwa yale ambayo yameweza kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali kuhusiana na hali halisi ya taarifa zenyewe na uhalisia wa kile ambacho kila mmoja wetu angeweza pia kukishuhudia na kuwa sehemu mojawapo ya taarifa hizi ambazo zinaendelea kukufikia popote pale ambako wewe upo, na kwa kiasi kikubwa pia ukiwa ni mmoja ya watu ambao unaweza kuungana nami sasa kuweza kujua na kufahamu taarifa hizi mbalimbali, mwendelezo, na mara baada pia ya bodi ya ligi kwa maana kuweza kukutana kwa maana ya masaa 72. Mwisho wa siku pia tutakuwa ni watu ambao tutakujuza taarifa hiyo moja kwa moja na kile ambacho kipo wazi kwa maana ya kinachochukua nafasi moja kwa moja na kufahamu uelekeo mzima wa yale ambayo yanaendelea kuwa sehemu mojawapo ya taarifa hizi mbali mbali. Mimi naitwa Kevin Over, tuungane nami tena wakati mwingine. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambia shukrani.